Simu ya mwanamke achana nayo, usiguze simu ya mwanamke, heshimu simu ya mwanamke. Wajua simu, mradi mwanamke yuko Facebook, yuko WhatsApp ama yuko kwenye mtandao, wanaume ni wachokozi. Wanaume ni wachokozi, wataingia katika ile mtandao waanze kuchokoza bibi, wamwambia hai, lazima atajibu kwa sababu hao ndio watu ambao katika social media, sio bana? Lakini usimchukulie kwa ubaya, utaingia pale utajichukia mwenyewe, utajichukia. Simu ya mwanamke achana nayo kabisa, usidhubutu kuingia ama kuchokora simu ya mwanamke. Amepigiwa simu, unamuuliza nani amekupigia simu? Yaani unaishi katika hali ya wasiwasi. Mwanamke akiwa amekupenda, amekupenda. Mke akiwa amekupenda, amekupenda. Mtu wa tabia zake ni wa tabia zake tu. Mtu wa tabia zake ni wa tabia zake. Kwa hivyo kama mwanamke amekupenda, nakwambia ndugu yangu, hata uje na chopa, uje na ndege kiasi gani, mwanamke atakupenda. Akiwa amependa huyu mtu maskini fukara, atakuwa amempenda hivyo hivyo, haijalishi vipi. Wewe kazi yako ni wasiwasi tu simu ya mwanamke. Achana na simu ya bibi, achana na simu ya mwanamke, mwachie simu yake ajipe raha mwenyewe. Sijui unanipata mtogo? Simu ya mwanamke achana nayo tafadhali. Ukitaka kupata ugonjwa wa sukari, shika simu ya mwanamke. Ukitaka kukufa mapema, shika simu ya mwanamke. Juu mwanamke hajakuacha, yuko na wewe, anakuheshimu. Japo ni social media tu. Hii ni social media. Hata wewe uko na social media. Mbona mwanamke asishike simu yako? Kwa hivyo tuheshimiane, heshimu simu ya mwanamke na utaishi vizuri, utakuwa mtu tajiri, utakuwa mtu mwenye maendeleo. Na mwanamke anapata pia ujanja kuweza kusupport, anakusupport kupitia pia ujanja wa social media. Kwa hivyo achana na simu ya mwanamke, mpatie mke wake heshima, wachana na simu ya bibi. Wananiita Ba Mkubwa, fumbo mfumbie mjinga.